Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Imba roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikitembea,
Nikitembea kote
Jesus, duniani,
ndege
Imba kwa kumaanisha, tafakari uwepo wa Bwana.
Wasikia,
Manayo
milima hupendeza macho sana, upepo na
unafurahia. Roho yangu,
roho yangu
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Oh, roho yangu,
roho yangu
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Ubeti wa nne ukiwa umekaa, hebu uimbe ukiwa umekaa na umetulia, uimbe kwa kutafakari. Huu ubeti wa nne unasema, Yesu Mwokozi ukirudi. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba
nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
Roho yangu,
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Bwana
ulivyo.
Oh, roho yangu,
roho yangu na
ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Mpendwa, tunakukaribisha katika madhabahu hii ya CCT Chaplaincy Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unapotafakari neno mahali popote pale ulipo, jisikie kukaribishwa, lakini pia unaweza ukashare linki hii na mtu mwingine aweze kubarikiwa.
Tutafakari kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, mara ya mwisho kukaa karibu na watu wasiosema amen kanisani, mimi ilikuwa mwaka jana. Sijui wewe umetokea wapi. Haleluya. Tumesomewa kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6. Maandiko matakatifu yanasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kitu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akawaita, akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuna tafakari kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni jambo lolote ambalo Mungu analifanya kwa mwanadamu ambalo katika akili ya kibinadamu huyu mwanadamu inawezekana hakuliwaza au lisingewezekana kwake, lakini neema ya Mungu inafanya au inadhihirishwa, inadhihirika kwa mtu huyu, na linapofanyika hilo jambo linakuwa ni la kushangaza, ni jambo ambalo analipokea bila kutarajia, ni jambo ambalo halikupangwa katika utaratibu na huyu mwanadamu, lakini Mungu analifanya kwa huyu mtu. Kwa mfano, tuko katika majira ambayo ni ya Kwaresma, na katika majira haya tunatafakari mambo mengi. Safari hii ya siku 40 ina mambo mengi, na hata tuliposoma Biblia inasema ule mstari wa 4, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Na hata sasa sikukuu ya Pasaka, kukumbuka kwa Pasaka, kufa na kufufuka kwa Yesu kumekaribia. Sasa tunatafakarishwa maneno haya kwamba iko neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ulishawahi kupita katika mazingira ambayo ni ya kukata tamaa, au ya kukatishwa tamaa. Mazingira ya kukata tamaa, utamkuta mtu anasema mimi ninaelekea kufa, au mimi ni wakufa, mimi siwezi nikaoa au kuolewa, mimi siwezi kuzaa, mimi siwezi kutajirika, mimi siwezi kusoma au sitaendelea, au ugonjwa huu ni wa milele, au maadui hawa ni wa milele. Sasa maneno kama haya yana viashiria vya mtu aliyezungukwa na mambo, anapotazama kwa akili yake ya kibinadamu anasema haiwezekani. Sasa tunapozungumza juu ya kitu kinaitwa neema, neema ya Mungu, tunakutana na habari ambayo Yesu amefanya huduma. Katika kufanya huduma akiwa Galilaya, ninapozungumza Galilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa safari ya Israeli, hebu simama ndugu yangu. Bwana asifiwe. Huyu ndugu na timu yake wanatuandalia safari ya kwenda Galilaya. Sasa sijui ninapoongea Galilaya wewe unaiona au ndo utaiona mwezi wa 8? Mwezi wa 8 unaenda na mkeo. Unajipanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutatafutana tuulizane hiyo kujipanga panga ulimaanisha nini? Lakini hapa ni Galilaya na kuna ziwa, lakini pembeni kuna kaeneo kanaitwa Tiberia. Natamani nifike hapo siku moja. Bwana asifiwe. Tiberia ni eneo ambalo lilikuwa pembezoni, kuna ni vichaka au ni eneo ambalo si mashuhuri kwa namna yoyote, lakini umashuhuri wake unaletwa kwa namna fulani kwamba huyu kiongozi aliyeitwa Herode Antipa alipendelea lile eneo na kaliita jina lile eneo kama Tiberia, na likapata umashuhuri kwa sababu ya huyu kiongozi. Yesu katika kuchoka na huduma anataka kukwepa makutano ambao wanamsonga, wanamfata kila wakati. Akasema twende tukajifiche eneo lile ambalo halina umaarufu wowote. Akaenda ajifiche kule. Akaenda. Akiwa kule ameenda kwa lengo la kupumzika. Ghafla anaona umati wa watu unamfuata. Alipoona umati wa watu unamfuata, Yesu akageukia mmoja wa wanafunzi wake. Na wanafunzi hawa au mmoja wa hawa wanafunzi aliyeitwa Filipo akaambiwa na Yesu, hawa watu wamekuja, unawaona, tupate wapi chakula waweze kula? Hivi kwa nini Yesu asimuulize Mheshimiwa Peter ambaye ni sanguine mwongeaji? Ukiuliza swali moja anakupa maelezo ya peji 7, wewe umeuliza peji 1. Unauliza wanafunzi wamenyamaza nyamaza, yeye amejitokeza. Lakini Yesu kwa ufasaha, kwa kulenga kabisa ya kwamba swali hili linamwelekea Filipo, anamuuliza Filipo, tununue wapi mikate hii? Tununue wapi mikate ili hawa watu wale? Kanisa sikia, swali hili halikuhitaji taarifa. Biblia inatuambia aliuliza amjaribu Filipo. Hakuhitaji maelezo, hakuhitaji taarifa ya ambayo inajitosheleza ya kwamba ina majibu. Filipo kwa akili yake, taarifa aliyoitoa Ya kibinadamu haiwezekani kuwapa chakula hawa watu waliokutanika hapa, maana ni maelfu, ni maelfu, sio watu 5,000 peke yake, sio 7,000 peke yake, sio 10,000 peke yake, ni zaidi. Lakini swali, kwa nini amuulize Filipo? Filipo alikuwa anatokea pale mbele tu, mji ulioitwa Betsaida. Betsaida ni mji uliokuwa karibu na Tiberia. Kwa hivyo Filipo alikuwa anaelewa maeneo. Kama ni kumanuva kona fulani, waende watafute kitu fulani, angejichanganya jibu ya kwamba mimi najua mahali nitaenda kupata. Jibu linalokuja katika maandiko ni kwamba hata Filipo yeye mwenyewe akalemewa, anasema watu hawa ninavyofahamu mitaa hii, hakuna mahali tutakapopata chakula cha kuwatosha hata ya dinari 200 ambayo inakadiriwa kuwa ni mshahara au posho ya mtumwa kwa miezi 8. Hata kwa pesa hiyo hatutaweza kupata, kwa sababu hakuna mahali walipoandaliwa wahudumie mkutano kama huu. Yesu akasema, ninashukuru kwa sababu akili yako na wenzako haiwezi kuelewa. Mimi Mungu wa neema, mimi Mungu mwenye uweza, kuna kitu ambacho ninatamani muweze kuelewa. Swali hilo ilikuwa ni kumjaribu, na katika kumjaribu ni kutengeneza imani ya Filipo na wenzake. Wapendwa, Mungu anapotujaribu hatujaribu atuaibishe, atuharibu, isipokuwa anataka kurefine imani zetu, anataka atuelekeze na kujifunua kwetu. Filipo akasema haiwezekani. Humanly speaking, Mheshimiwa Yesu sikia, hakuna mahali tutakapopata mahitaji ya hawa watu. Akasema ndio. Andrea akanyanyuka akamfuata Yesu akamwambia, Mheshimiwa Yesu, Rabi, Mwalimu, huku katikati yetu kuna mtoto ana mikate, lakini sasa hiyo mikate sijui tutafanya nini, hata haitoshi. Hata kama ni kundi moja tulikalisha hiyo mikate haitoshi. Na saa zingine labda alitafakari, kuna watu mkipelekwa chakula, si mnajua watu ambavyo mwingine badala ya kuchukua mkate mmoja atakimbilia mitatu ndo aanze kuwafikiria baadaye. Inawezekana kulikuwa na makundi ya namna hiyo, lakini Andrea akamwambia Yesu, kuna mtu ana mikate, kijana, mtoto. Hebu sikia. Yesu aliposikia, yeye alijua. Lakini wale wengine wanafunzi waliposikia, na inawezekana walimshangaa Andrea. Andrea, are you really critically thinking? Kabisa. Sasa huu umati uende umwambie Yesu kuna mikate 12, kuna mikate 7, sijui kuna samaki. Hata hilo kweli ni wazo la kumwambia Yesu, sasa tutafanya nini na hii mikate? Hebu sikia, neno hilo lilikuwa linahitajika sana kwa Yesu, wasikie ya kwamba kuna kitu kidogo, na katika kile kidogo kuna jambo ambalo linaenda kutendeka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kitu ambacho Yesu alikifanya, akawaambia waketisheni. Nataka kusema jambo hili wakati nafuatilia, nikakutana na commentator mmoja, nikamfurahia alivyosema. Anasema yule mtoto aliyebeba ile mikate, whether alikuwa ni mfanyabiashara au alijichukulia yeye ale baadaye, huyu ndugu anasema katika huduma, katika maisha yako, kuna watu ambao hawadhaniwi watakuwa msaada, watasimama na huduma yako.
Watasimama na ndoa yako, watasimama kule kazini kwako. Watu ambao hawatarajiwi, hawadhaniwi, watu ambao inawezekana wanadharauliwa, hawana shule, hawana hela, hawana exposure yoyote, lakini katoto kijana ananyanyuka, kumbe na yeye ametembea tembea tu kwenye umati, anajitokeza, ana mikate. Sijui Andrea alimuonaje? Inawezekana labda kwa njaa ilikuwa ameshamfuata, anambia wewe unauza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Andrea ana expose kitu kwa Yesu au kwa wanafunzi ya kwamba kuna mtoto ana mikate. Lakini sikia mambo yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, Yesu akawaamuru wanafunzi wawaketishe watu. Wakaketishwa kwenye makundi ya watu 50 na kuendelea. Hivyo ndivyo iliwezekana kupata hesabu kama hii. Isingewezekana kukadiria tu. Wataalamu na waandishi wanasema kule kuwaketisha kundi la watu 50 au 100, basi tunapata idadi ya watu 5,000, na wale ambao hawakuhesabiwa ambao ni zaidi, akina mama na watoto walikuwepo mahali pale. Tunachokiona mahali hapa, Yesu alilisha kundi la watu zaidi ya 10,000, na wale watu walilishwa kimuujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika ile Kutoka sura ya 16 ule mstari wa 2 hadi wa 10, Biblia inatuambia wana wa Israeli wakiwa safarini wakamnung'unikia Musa na Haruni. Musa alikuwa hana cha kufanya, akamwambia Mungu, nawasikia hawa watoto wako. Mungu akamwambia watakula nyama, mvua ya nyama itanyesha. Haleluya. Kwa hivyo Kwale Mungu akawaleta, inasemekana katika msitu ambao upepo ulipiga na wakasambaziwa chakula kimuujiza. Hebu sikia. Chakula kutoka mbinguni kikashushwa, walipokula wakashiba, wakasaza. Hiki kitu ni cha ajabu sana. Kwanza Biblia inatuambia walimnung'unikia Musa na Haruni. Na hii ni picha ambayo tunayo hata leo. Wako watu ambao ni kama vile dunia hii wameajiriwa kunung'unika. Kila kitu yeye ni kunung'unika, kulalamika, kila kitu. Kanisa lenyewe, familia yenyewe, ndoa yenyewe, kazi yenyewe, mtu mwenyewe, kikundi chenyewe. Yaani ni mtu wa kulalamika, apewe lifti, lifti yenyewe ulichelewa kunikuja. Hey. Apewe zawadi, zawadi yenyewe, kwani ulitakiwa unipe hii, si ulitakiwa unipe zaidi ya hii? Si ni ujinga? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wakamnung'unikia Musa na Haruni. Walipomnung'unikia, kuna jawabu ambalo serikali ya mbinguni ikaleta kwao. Wakaletewa chakula ambacho ilikuwa ni ngumu kukipata mahali pale. Hiyo tunaita ni Mungu wa neema aliyewashushia chakula. Mungu wetu ni wa neema. Mahali ambapo akili yako unaona kwamba haiwezekani, mahali ambapo unaona mazingira ni magumu, hapo ndipo neema ya Mungu inadhihirika, inashuka. Mahali ambapo wewe akili yako inakwambia haiwezekani, Muhimbili hawawezi, China hawawezi, India hawawezi, London hawawezi, sijui mpaka wapi, Tukuyu. Bwana asifiwe. Na kwenyewe hawawezi, lakini hapo ndipo neema ya Mungu inadhihirika. Watu wako Tiberia, eneo ambalo liko vichakani vichakani, pembeni, mahali ambapo hakuna chakula cha kuwatosha, tena ni maelfu ya watu. Biblia inasema Yesu akawaambia waketisheni watu. Natamani ungoje sauti hii ukae, ili Mungu wa neema akuhudumie katika maisha yako. Haleluya.
Tunamtumikia Mungu wa neema. Katika mazingira ya kibinadamu haikuwa rahisi kupata kila ambacho Mungu aliwafanyia. Kwa hivyo hii ni neema ya Mungu. Katika majira haya tuliyo nayo ya Pasaka, kuielekea kufurahia alivyokufa, ni neema, watu wa Mungu. Nani mwingine ambaye angeweza kujitoa afe kwa ajili yetu? Hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha nikwambie, neema ni kitu cha kushangaza. Ni kitu cha kushangaza. Wako watu ambao ukiwaambia wasimulie maisha yao, atakwambia kaa hapa. Una ubavu, una uwezo, una msuli wa kukaa, nikusimulie. Kweli utakaa. Kuanzia asubuhi atakwambia Mungu aliyomtendea. Kwa neema ya Mungu nilienda shule, kwa neema ya Mungu nilipata hiki, kwa neema ya Mungu nilijenga hapa, kwa neema ya Mungu ilikuwa hivi, kwa neema ya Mungu siku moja nilipokuwa kwenye chumba cha operation, daktari sijui alisahau kitu gani, lakini kwa neema ya Mungu. Sikia, siku moja gari nilipokuwa nikiendesha steering ilifanya sijui nini, iligoma, badala ya kwenda hivi ikaelekea kwenye same trailer, lile gari ambalo lenyewe breki zake mpaka unapiga mahesabu, naenda kusimama kule container, sasa unaanzia hapa sawa sawa, lakini hapo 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 papo kwa papo unastukia mtu anasema hey! Anasema chale alitucheza nikaigeuza. Kwa neema ya Mungu tunakwepa, tunapita katika mambo hayo ambayo tunayapitia. Kwa neema ya Mungu, Mungu amekupa watoto. Kwa neema ya Mungu, Mungu amekubariki na kazi. Kwa neema ya Mungu amekupa hao wazazi, hao watu ambao wako karibu na wewe. Ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haukustahili, sikustahili. Yako mambo mengi ambayo unapohesabu Mungu ametenda. Neema ya Mungu huwa inashangaza. Juzi nilipotoka hii safari ndefu, nimefika leo chovu chovu, kesho yake nikatembelewa na mtu, nitaizungumza kwa ufasaha na kuchunga siri za watu. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akafika akasema, mchungaji, nina ofisi fulani, tokea Januari sijauza. Nina majirani walio na the same products, lakini wao wanauza, mimi niko pale, tunakuwa na hesabu wanaoingia kwao, lakini mazingira niliyo nayo hapana. Toka Januari na hata Februari na hata hii Machi, yani sija. Hebu sikia, neema ya Mungu inafanya kila ambacho kinafungua akili yako na kusema kumbe yuko Mungu. Haleluya, haleluya. Tukaomba na huyu mtu, tulipoomba ilikuwa tulimaliza kwenye saa 9. Baadaye akasema niende mahali, lakini baadaye akasema acha niende huko ofisini. Alikuwa amekatia tamaa na kusema sasa sijui itakuwaje. Akaenda kule ofisini. Alipofika masaa mawili akauza pesa ambayo inazidi ile miezi miwili iliyopita hiyo jioni. Kesho yake kwa pesa aliyokuwa amepata ndani ya huo mwezi, kesho yake akauza mara tatu, na kesho yake ile nyingine, Waswahili msinilaumu, na ile kesho yake Mungu aliendelea kufanya, na ni mtu ambaye alikuwa anawaza kwani kuna shida gani? Alianza kuona hiyo neema, hivi kumbe Mungu anaweza kufanya mambo haya. Na ninazungumza na watu ambao mko hapa mna maswali, unajiuliza mbona nina elimu kama mwingine, mbona nina products kama mwingine, mbona mimi ni mwanamke kama wengine, mbona na mimi niko hivi? Lakini sikia, neema ya Mungu ikifunuliwa, neema ya Mungu ikikujilia, hapa utashangaa, maana nguvu ya Mungu ikishuka utashangaa. Haleluya, haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na watu ambao inawezekana wamekata tamaa. Unajiuliza, mbona wote tuko hapa UDSM, wote ni wanafunzi, the same course, the same year, the same whatever, hata hostel ni zile zile, na ni wote tulihamishwa, tuko kule nje na tunatembea wote, wote ni wanadamu, ni Watanzania, lakini kuna shida gani? Sikia, sikia, yuko Mungu anapojifunua unashangaa. Yesu alijifunua kwetu, akaja atufie kifo cha aibu cha kushangaza. Alitaka ajifunue kwetu tujue ya kwamba yuko mtu anayeweza akaonyesha upendo wa ajabu. Hebu sikia mtu wa Mungu, mchana wa leo nataka nikuache na mambo matatu ya msingi sana. Jambo la kwanza, tunapotafakari juu ya neema katika maisha yako, hebu muulize jirani yako anaandika wapi au anaandikia kichwani? Haleluya. Anaandika wapi? Basi mnaoneza mimi nashangalia tu kanzu ya baba huyu. Haleluya. Jambo la kwanza, tunapozungumza juu ya neema ya Mungu, jambo la kwanza, neema ya Mungu hutufungua macho yetu kuona ukuu wa Mungu. Lifahamu hili. Neema ya Mungu inapofunuliwa kwetu, Mungu anapojidhihirisha kwetu, majira haya Mungu anajifunua kwetu, anataka ajidhihirishe, adhihirishe ukuu wake. Sio swala jingine, ni ukuu wake ujulikane. Neema ya Mungu inapokutembelea, Mungu anapojifunua kwako, anafunua ukuu wake katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nami natamani Mungu aendelee kutenda, ajidhihirishe. Neema ya Mungu inapojifunua kwako haikuachi kama ilivyo. Nampenda mtu mmoja katika kufuatilia mambo haya, nikakutana na mtu mmoja anasema hivi, sina ufahamu wote juu ya siri iliyopo katika kitu kinaitwa neema. Ninachojua kitu kimoja tu, kwamba neema ya Mungu inapokutana nasi, inachokifanya haituachi kama ilivyokutana nasi. Haleluya. Kuna mtu mmoja hajanielewa. Kuna mtu mmoja hajanielewa. Hebu sikia. I do not at all understand the mystery of grace. Only that it means us where we are, but does not leave us where it found us. Neema ya Mungu mahali inapotukuta, Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inapokukuta, kama ulikuwa wa kudharauliwa, ulikuwa wa kuchekwa, ulikuwa hujaokoka, neema ya Mungu ikifunuliwa kwako haitakuacha kama ulivyo. Atakufungua, atakubadilisha, na hiyo neema ya Mungu itakufanya uwe mtu mpya. Maana neema ya Mungu inapokutembelea, Mungu anapokutembelea, kama ulikuwa ni mgonjwa, kama ulikuwa ni muhitaji fulani, kama ulikuwa na maswali fulani, neema ya Mungu inakutengeneza, inakupeleka hatua nyingine. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa hajaokoka, ni mwanadini, anapokutana na Yesu, muulize furaha aliyonayo. Ukikuta mtu ambaye ameonewa ofisini, amedharauliwa, amesumbuliwa, hebu muulize kama Mungu anapomtembelea mambo yale yanamwacha namna gani? Anafurahia uwepo, neema ya Mungu imefunuliwa kwake. Watu ambao walionewa na wachawi, mapepo, majini na kila aina ya uonevu, wanapokutana na neema ya Mungu wanafurahia. Neema hiyo haiwaachi pale walipo. Mfano mzuri nikwambie, Bwana asifiwe. Prophet huyu ni nabii, Bwana asifiwe, asikiaye na afahamu. Ila ndugu, usitupotoshe, kaa kwenye neno sawa sawa. Huyu ndugu Kama ana mpango wa kwenda Amerika au India au China kwa ajili ya masomo yake ya PhD, na alikuwa anasota sota, anahangaika kutafuta kitu kinaitwa scholarship au msaada wa kumfikisha huko. Anatokeza mtu ambaye anatumiwa na Mungu. He is full of dollars, eh? Bilionea au hata kama sio bilionea lakini mtoaji. Anafika anamuuliza, ndugu, nimesikia una shida ya dola 19,000. Kwa namna ambavyo Mungu amenijalia hiki kidogo nilicho nacho. Cheki, hata anasema kidogo eti. Watu waliobarikiwa wana maneno. Haka kitu tu kadogo nilikobarikiwa. Hata huyo jirani yako huwa anasema sema hivyo, lakini ukweli hivi kweli ni kidogo kidogo hicho. Anamwambia, ndugu, usiwe na shida, Mungu amenisemesha, nitakupa hiyo cheki ya dola 19,000. Bwana asifiwe. Huyu ndugu alikuwa na machozi ya kulia, Bwana nifungulie mlango. Mara anadanganyika, atasema atakuja mzungu, mara ni kama vile mama yetu Samia atasema sauti au mtu fulani, lakini from nowhere, just from CCT Chaplains, anatokeza mtu anamwambia nitailipa hiyo dola, hiyo pesa. Huyu ndugu ataondoka. Bwana asifiwe. Hii yeye kuja kwake ni neema. Huyu ndugu neema hiyo haimwachi kama alivyo. Haimwachi kama alivyo. Kwanza atamuona Mungu katika kiwango kingine, atanyenyekea, atamshukuru, atasema kumbe Mungu ameniexpose kwenye ukuu wake, anatenda mambo makuu namna hii. Haleluya, haleluya. Na hii sio scholarship tu. Kuna watu ni wagonjwa, wanateseka na magonjwa, wameonewa, wengine wana shida mbalimbali, wengine ni changamoto za ndoa, wengine ni changamoto za ajira. Neema ya Mungu inapokutembelea haikuachi kama ulivyo. Haleluya. Wala ambao mnanishuhudia na kusema neema ya Mungu haijaniacha kama nilivyo, mchapie Yesu makofi akiwa anarudi kukaa. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo neema ya Mungu ndiyo iliyokufanya utafute msichana ukamwongelesha, hata kama ni kwa kuhangaika akakukubali. Sawa sawa. Au hiyo neema ndiyo iliyokupa huyo mke au mme. Hiyo neema ndiyo iliyokusaidia uongee na yule bosi akakupa kazi. Ni neema. Hiyo neema ndiyo iliyokujalia ulipomaliza degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu, sijui degree ya ngapi. Hiyo neema, hiyo neema inayokufanya ubadilishe nguo kila siku. Kesho kutwa tunaenda Muhimbili, usibaki na vitu huko nyumbani, vilete tukawasaidie wahitaji wale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakapoleta hizo sabuni, hizo pesa, watu walipie bills ambazo zimeshindikana. Yaani wewe unatumiwa kuwa chano ya neema, na yule mtu haitamwacha kama alivyo. Akiambiwa bili yako imelipiwa na nani? Kuna Wasamaria wema walitoka kule chuo kikuu walilipa bill. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Jambo la pili, Yesu ni mtoaji wa mahitaji yote ya mwanadamu. Ninakuacha na jambo hili pia la pili. Ujue ya kwamba Yesu ndiye mtoaji wa mahitaji yote ya wanadamu. Hata kama kuna wataalamu wanaoitwa wanasayansi ambao wanatusaidia kufanya operation ambazo kuzielezea mpaka unapata ukakasi kusikia na kueleza na wanaperform hizi operations. Acha nikwambie, Mungu ndiye anayetutendea kupitia hao watu. Na acha nikwambie, mahitaji yote ya mwanadamu yanatoka kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. La tatu na la mwisho, la tatu na la mwisho, Yesu ni mkate wa uzima.
Haleluya! Yesu ni mkate wa uzima. Wapendwa, ile mikate ambayo Yesu aliwapatia, hebu fikiria, ilikuwa michache, lakini yeye akabariki, akatamka, na mikate ile ikaongezeka. Na hakutaka waitazame ile mikate, ila walitaka wamtazame yeye, maana ndiye mkate wa uzima na tena ndiye maji unapokunywa ile shida ya kiu yeye anakausha. Wapendwa, neema ya Mungu iko katika mazingira ambayo ukielewa utajua ya kwamba matendo makuu ya Mungu yamedhihirishwa ili yajifunue kwako. Lakini pia yeye ndiye mahitaji yote tuliyo nayo. Lakini kwa kiu na shida na adha za maisha ya dhambi na kufinyiliwa na ugumu wa nguvu za giza, yeye anatoa suluhisho, ni mkate wa uzima. Anapowalisha Waisraeli anadhihirisha ya kwamba yeye anaweza akatutendea akawa ni chakula cha uzima katika maisha yetu. Wako watu wanahangaika, wanateseka na maisha ya dhambi. Jawabu liko mahali hapa ya kwamba yeye ndiye jawabu, yeye ndiye aliye msaada wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwombe Mungu, lakini tunapoenda kumwomba Mungu, hebu sikia mtu huyu aliyesema maneno haya. Mtu mmoja akasema, the enemy uses storms and the seasons of hardship as opportunity to damage and ruin us, but God uses storms and hardship as an opportunity to rebuild and refine us. Shetani anatumia hiyo miale ya mashambulizi, majaribu kutuharibu, lakini Mungu anatumia nafasi hiyo ya majaribu na pepo ngumu, mambo magumu tunayokutana nayo kututengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, unaweza ukawa unapitia kwenye wakati mgumu. Ni wakati wa neema ambao Yesu anaufunua kwako, haujajua. Jiachilie kwa Yesu. Kujiachilia kwa Yesu, kubali kukaa chini. Bwana asifiwe. Kubali kukaa chini, ukae na wewe ukae ukijua hapa kuna umati wa watu wengi na chakula cha kuwatosha hakuna, lakini kwa imani unakaa chini ukingoja na wewe utahudumiwa. Usimuonee wivu anayekuwa wa kwanza kuhudumiwa. Lile kundi la kwanza inawezekana walikuwa wanajiuliza, tutafikiwa? Tutafikiwa? Jamani, tutafikiwa? Hey, uko kwenye queue. Mungu ametengeneza shehena yako, package yako iko pale pale. Ni wewe kukaa kwa imani na kusema, Bwana, niko hapa, hata mchana wa leo niko hapa, mwezi huu niko hapa, mwaka huu niko hapa. Acha kutangatanga. Hebu sikia, wanatheolojia wanatuambia watu kumfuata Yesu kulaliko huko pembeni Tiberia, inamaanisha watu wana uhitaji. Mpaka leo watu ni wahitaji. Ndio maana wako watu wanakimbia CCT aende kutafuta mtume, hata mkanyage kanyage, amwambie lete nguo za ndani, kalete mkojo, kalete mchanga, kalete nini, kalete hiki. Watu wako radhi kwa sababu wana mahitaji. Nataka kukwambia kaa hapa hapa, maana Bwana ametupa chakula kwa ajili yako. Haleluya! Bwana ametupa neno kwa ajili yako. Bwana amenipa neno, chakula kwa ajili yako. Usikimbie. Simama tuombe. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema,
Inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema, damu inanena
damu inanena, oh, inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema,
oh, damu inanena mema,
inanena mema, damu inanena.
damu ina. Hebu nisikie mtu wa Mungu, kuna mtu yeyote moyoni mwake anasema, mchungaji, mchana wa leo nahitaji neema ya Mungu, sijaokoka, sijampa Yesu maisha yangu. Ukweli nina wasiwasi, nina mashaka, mahusiano yangu na Yesu nina mashaka nayo. Natamani kumkaribisha Yesu ndani yangu, natamani kukutana na Mungu ndani yangu. Yuko mtu wa namna hiyo? Unaweza ukanyosha mkono tuombe nawe. Unatamani kutoa maisha yako kwa Yesu. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Kuna mtu wa namna hiyo? Kuna mtu wa namna hiyo? Unaweza ukanyosha mkono. Usimwonee haya jirani yako. Usimwonee haya jirani yako. Kuna mtu wa namna hiyo anasema, mchungaji, natamani kutoa maisha yangu kwa Yesu, nataka kuokoka. Nauliza, kama kuna mtu anapita kwenye wakati mgumu, amelia, ameteseka, hana majibu, hata wakati mwingine amefika mahali anawaza dunia hii sio mahali pake. Unataka kufunga hata hiyo ofisi yako, unataka kukimbia hiyo ndoa, unawaombea hata hao watoto wangekufa, unawish hata hiyo mimba isingeingia huko tumboni kwa sababu ya huyo mtu uliye naye. Uko mahali hapa unatamani tumwombe Mungu kwa ajili ya shida ya magonjwa yanayokutesa. Tembea kuja hapa mbele. Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema,
iyo damu
inanena mema, damu inanena mema,
oh, inanena mema.
inanena
Narudia mara ya mwisho, kama upo unahitaji maombi, inawezekana ni ugonjwa unakutesa, tembea.
inanena
Shida fulani inakutesa, tembea, uje hapa mbele tumwombe Bwana. Hiyo damu inanena,
mema, damu inanena
damu inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema,
damu inanena
inanena mema, damu inanena.
damu. Nyanyua mikono yako, funika macho ukiwa hapa mbele, nyanyua mikono yako, funika macho yako, sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Mungu wa mbinguni, unanijua nilivyo. Karibu ndani yangu, kutana na haja ya moyo wangu. Bwana Yesu, wewe ni jawabu la maisha yangu, jawabu la maswali niliyo nayo. E Yesu, usinipite, usiniache. Katika jina la Yesu unihudumie. Katika jina la Yesu unigange, unifungulie mlango mahali ninapoona hakuna mlango. Katika jina la Yesu, Amen. Mungu wa uzima, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu. Hitaji lake unalijua. Ninakuita Mungu wa mbinguni ushughulike naye. Jibu e Bwana, jibu e Bwana, tenda e Bwana, futa machozi yake katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuita wewe uliye mganga, uliye jawabu la mambo yote, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite katika maisha ya mama huyu, moto ulao katika jina la Yesu. Kila kilichokutesa, kila kilichokufunga, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, na achilia moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Nyinyi majini mnatafuta nini huko ndani? Toka! In Jesus name. Hivyo vifungo vinakatika, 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 vinakuachia. Huo uchawi, mapepo, majini, mwachie mama huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema ni damu ipitayo damu za wanyama. Ninanena uzima, inanena uzima juu yako kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo vinakatika, vinaachilia. Damu ya Yesu inanena mema juu yako. Bwana Yesu akufungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao katika jina la Yesu. Wewe ni moto ulao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kifungo na kila roho zilizowekezwa huko ndani zimwachie, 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 zimwachie. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Aya, hizo ngome zinaanguka, hivyo vifungo vinaanguka, naziona kamba zinaondoka. Yes, toka, toka, toka! Hayo majini yanaondoka, huo uchawi unaondoka, hivyo vifungo vinakuachia. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Yes, malaika wa vita, malaika wa vita, damu ya Yesu ikufungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu unafunguliwa. Hao waliokutesa, hivyo vilivyokufunga vinakuachia, vinakuachia right now, right now. Saa hii unafunguliwa, saa hii macho yako yanafunguliwa, saa hii malaika wa vita, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu waombaji wawili wasogee hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinatoka, vinaachia, sio hospitali ingetoa. Kwa jina la Yesu, Yesu anakufungua. Hayo machozi uliolia miaka mingi, Bwana akukumbuke, Bwana akufutie, Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono juu kanisa, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Sema, Bwana Yesu, usinipungukie maishani mwangu, mimi mwenyewe, masomoni mwangu, ofisini kwangu, uzao wangu, ndugu zangu. Neema yako imulike katika familia yangu. Roho ya mateso, roho ya umaskini, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa haina nafasi maishani mwangu kwa jina la Yesu. Tulia nikuombee. Bwana Yesu, mikono hii ambayo imenyanyuliwa, moyo huu ambao Bwana umekufungulia wewe Bwana, ingia huko ndani, penya, penya Bwana Yesu. Familia hii inakuhitaji. Wengine ni waoga, wameogopa kupita mbele, lakini unajua wanavyolia, unajua wanavyoteseka. Bwana Yesu, ninaachilia damu yako ipite kwa baba huyo, ipite kwa mama huyo, ipite ofisini kwake, ipite kwenye project zake, ipite kule nyumbani, ipite kwenye safari zake, ipite kwenye tumbo lake, tumbo hili linalokuamini watoto. Oh, kwa jina la Yesu. Anayenyemelewa na roho ya ushoga, Bwana Yesu, ninang'oa hiyo roho, toka ndani ya baba huyo, Toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya watoto hawa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike. Roho Mtakatifu akufungue. Roho Mtakatifu akae na wewe. Maisha yako Bwana asikupungukie. Neema ya kiungu ikawe juu yako uingiapo na kutoka, katika jina la Yesu Kristo. Unachokiamini kwa Mungu akutendee. Hebu mshangilie Bwana kwa kusema amen. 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 Mungu akubariki.